Wapenzi watazamaji wetu wa Swahili Voice, karibuni tena katika kipindi hiki cha Jumuiya ya Umoja Wetu ya hapa Uingereza. Leo hii ninao tena katika mjadala huu wa moja kati ya viongozi wa jumuiya hii, kama mlivyokwisha kuona vipindi vyetu viwili vilivyopita hapo nyuma. Leo ninaye Bibi Nuru Lia katika meza hii, Bwana Edward Odhiambo naye atakuwepo hapa, Bibi na Neema Ulomi na Bwana Richard Noni watakuwa wanaongoza safu ya mashambulizi katika mjadala huu wa leo. Wageni wetu karibuni sana.
Asante, asante kabisa.
Asante.
Asante sana.
Na kabla sija ongeza au kabla sijaanza kuchukua muda wenu adhimu, ningependa tuende kwa kufuata ule utaratibu ambao tumekubaliana. Nadhani nimkaribishe Bwana Edward Odhiambo atoe utangulizi na aendelee na presentation yake. Tafadhali.
Asante, asante kaka Yusuf. Mimi kwa jina naitwa Edward Odhiambo, ninatokea Wales. Na leo hii nitapenda na nizungumzia hasa umoja wetu system. Tutaendelea kwa process ya registration. Kwa kweli ni rahisi ijapokuwa kuna changamoto kidogo tu ambazo huwa tunasaidiana kwa ujumla na kuzitatua, lakini cha msingi hapa ukienda kwenye www.umojawetu.com utapata nani registration nani na form ya kuweza kujiregister. Na hii form mara nyingi ina vitu tu vichache, ni kama personal detail, jina, uko wapi, mko wangapi kwenye familia, na umri wako na vitu kama hivyo. Alafu kwenye hiyo hiyo website utapata kuna kipengele ambacho ni cha msingi kabisa cha policy na yani ni katiba yetu hiyo. Hapa kabla hujatiki kiboksi, ni vyema kabisa usome katiba uielewe, alafu utatiki kibox kwamba umekubaliana na utaratibu mzima wa umoja wetu ili tushirikiane kwa pamoja. Sasa kuna vitu viwili hapa kwenye referee kwenye hiyo hiyo form. Hiki kipengele kinahusisha mtu ambaye anaweza akakuapia kwamba ninamjua Edward. Na itapendeza hasa kama utampata mtu ambaye ni local au mtu ambaye yuko kwenye community yetu hapa. Alafu kingine cha msingi ni angalau tuwe na admin. Local admin pia ni kwa hiyo anaweza kawa admin na mtu yoyote ambaye anakufahamu, ambaye anaweza akathibitisha kwamba wewe unaathiri na sifa ambazo umoja wetu tunatarajia kwamba nani memba wetu wawe nazo, ambazo ni asili za nasaba za Kitanzania. Alafu ukishamaliza kutiki hicho kiboksi na kuingiza hizo detail, utatiki alafu una submit. Alafu ukisha submit utakwenda kule utapewa itatumwa link, na kabla actually hujapata link kuna display ambayo itakudhihirishia registration number hapo kwa hapo. Kwa hiyo ukienda kule kwenye email ni kuthibitisha tu kwamba hiyo ni email yako na ni wewe ndio umekiri kuna nini, yani kuthibitisha tu uhakiki wa hiyo email kama ni valid. Alafu ukishamaliza ukasubmit ukaenda kwenye email yako uka click hiyo linki kuthibitisha, itakupeleka straight away kwenye website na utaingiza credentials zako au nani maneno yako ya siri, details zako, alafu uta log in kwenye system.
Naomba nichangie kidogo hapo. Nilitaka kuchangia hapo tunapoingiza details zetu tunazoomba ni kwamba tunahitaji postcode yako, na postcode yako tunataka tu zile the first 3-4 letters za postcode, na vile vile tunahitaji mwaka wako wa kuzaliwa, sio full date of birth, hapana, mwaka wa kuzaliwa tu. Na huu mwaka wa kuzaliwa ni very important detail kwa sababu tunawaandikisha watu wa umri wote, watoto mpaka watu wazima, lakini tuna kiwango, tuna umri ambao unaweza kuchangia. Kwa hiyo kuanzia miaka 25 kwenda mbele ndio watu ambao wanachangia fully, lakini watu miaka 25 kurudi mpaka watoto waliozaliwa hawachangii, miaka 24 mpaka umri wa watoto wa kuzaliwa wanakuwa hawachangii. Kwa hiyo tunahitaji date of birth is very important information kwenye database yetu. Asante.
Asante sana kwa highlight hiyo dada Nuru, very well. Ni kweli kabisa tunahitaji nani mwaka wa kuzaliwa, na hiyo mwaka wa kuzaliwa ndio itatuwezesha tujue nani alipe na nani hastahili kulipa. Kama nilivyoongea hapo nyuma kwamba ukishapata hiyo link ambayo baada ya kusubmit nani application yako, registration yako, utakwenda kwenye email. Ukishafika kwenye hiyo email uka confirm hiyo email yako, itakurudisha kwenye website yetu ambayo ni www.umojawetu.com. Alafu hapo ukisha login utaingia, utakumbana na hii page, hii ndio landing page. Na hii page uki login mara nyingi nadhani cha msingi hapa kama kutakuwa na vitu vifaa, kuna home page, alafu kuna announcement kama itakuwepo hapo itakuwa displayed, alafu kutakuwa na ongoing donation ambayo kama kuna mwenzetu ametoka tutapata information zote za donation ambazo zinahitajika kuchangwa. Lakini ambacho nataka kukazia sasa hivi hasa ni registration hiyo, ni kwamba ukienda kwenye hiyo manage kwenye simu utakuta kuna kama mistari mitatu mkono wa kulia. Sasa hiyo mistari mitatu ukiclick itakuonyesha, itakupa option ya manage, alafu ukiclick kwenye manage itakupeleka kwenye your profile. Na hiyo profile ndio hiyo hapo, ukiclick una check information zako utakuta kama ni Mr. Edward au Mr. George, utakuwa na mwaka wako wa kuzaliwa hapo, utakuwa na nani registration number yako utaiona hapo. Baada ya ukisha click kwenye family. Sasa kuna kitu cha msingi kabisa. Kama kule uliweka tu mwenyewe hujaongeza family, tafadhali click kwenye family. Ukisha click kwenye family, sasa ukishaingia kwenye manage alafu profile, utaingia hapa kwenye family. Sasa kuna kitu cha msingi kabisa hapa kwenye family kwamba ukitaka kuongeza nani member nani mwanafamilia uta click add. Ukisha click hiyo add hapo juu mkono wa kulia itakupa box ambalo utaingiza full name ya mtu ambaye unataka kumuongeza na mwaka wake, alafu utasubmit. Ukisha submit automatically atapewa registration pia, unique registration number yake hapo. Hapa pia ni sehemu ya ku allocate next of kin. Kwa hiyo ukiwa kama ni mama, ni baba mama na watoto kwenye familia, ukiwa ni baba mama na watoto wawili au nyie wawili tu, itabidi kila mmoja wenu uweze kuupdate nani next of kin. Sasa hapa uta click add hiyo iliyopo hapo juu. Ukishai click unaingiza details za next of kin ambayo itakuwa ni full name na address yake, contact number yake, alafu uta submit. Ukisha submit huyo kwa hiyo atakuwa next of kin, jina yake itakuwa hapo, alafu na member ambaye atakuwa ndo mwanachama, alafu na detail uhusiano na huyo next of kin ni muhimu sana, kwa sababu tukipata hizo detail kama zitahitajika baadaye, yeye ndio atakuwa first contact ya mwanachama wetu kama kutakuwa na uhitaji. Sijui dada Nuru na chochote cha kuongezea au
Kile cha kuongezea tu ni kwamba next of kin sio lazima wawepo hapa Uingereza. Tuna rekodi next of kin ambao wako Tanzania, labda kwa sababu kuna mtu hana ndugu wa karibu hapa. Kwa hiyo unaweza ukaweka next of kin wa Tanzania, lakini itakuja wakati malipo yanafanyika, itabidi tufanye arrangement za hela kumfikia yule next of kin ambayo yuko Tanzania.
Very well.
Alafu hata kama una watoto, kuna watu wanauliza next of kin nitamweka nani? Kama wewe ni mume na una mke, unaweza ukamweka mke wako, unaweza ukaweka ndugu zako, ukaweka watoto wako. Next of kin ni yule ambaye ikitokea la kutokea, sisi tutamcontact tuweze kufanikisha maziko. Kwa hiyo chagua, kila mtu ana choice ya kuchagua next of kin wake yeye mwenyewe. Watoto wanaweza wakawa ni mama, ni choice yako kwa kweli, kwa sababu tunapata maswali mengi sana kwa nani nimweke next of kin. Ni yule mtu ambaye wewe ikitokea bahati mbaya, sisi tutadili na yule mtu ili kuweza kukamilisha mipango yote ya rambirambi. Asante.
Asanteni. Hiyo itakuwa ni kind of completion ya registration na utangulizi. Hapa ni contribution sasa, malipo. Kwenye system yetu, kama nilivyosema awali kwamba nitaigusia tu, lakini kwa upana zaidi itaelezwa hapo next time. Kwa hapa tuna system mbili. Na kwa nini tumeweza kuchagua hizi system au kwa nini tunahitaji PayPal na Stripe? Hapo awali kabla tulikumbana na changamoto za uhakiki. Na tumefanya utafiti kidogo na kwa wataalam na wakatuonyesha kwamba, wakatudhihirishia kwamba kwa uthibitisho mzuri kabisa kwamba ni vyema tukawa na system ambayo inaconnectiwa kwenye internet au kwenye website yetu ili iweze ina display live contribution, kwa sababu hii ilikuwa ni ngumu sana hapo nyuma katika kuhakiki. Na watu wengi, nakumbuka hapo nyuma walikuta zaidi hata asilimia nani robot nani 20% ya watu unakuta hawalipi. Sasa ili kuondoa hilo tatizo na ili kuwajua kwa urahisi, wataalamu wakapendekeza kwamba ni vizuri tuwe na system ya Stripe au PayPal. Lakini hivi vitu vina gharama, vina gharama per transaction. Kwa mfano kama tukiamua kwamba tunachanga paundi 2.5, paundi 2.5 kwa kila member. Kama pale msiba utakapotokea itabidi kuwepo na charge, na hiyo charge ni 2.9% per transaction, alafu plus 30p. Kwa hiyo hiyo 2.9 plus 30p per person per transaction. Kwa hiyo jumla unakuta kwamba japokuwa tumegarantii kwamba mwanachama atapata ile ile kiasi ambacho tulikubaliana ambayo ni paundi 2.5, lakini wakati wa malipo, wakati mwanachama analipa itabidi alipe paundi 2 na pence 87 ili tuhakikishe kwamba bado tuna ile target yetu tunaimeet. Sasa hiyo ni PayPal. Sasa Stripe kidogo ni nafuu, is cheaper. Is cheaper, lakini Stripe ina changamoto yake pia, kwa sababu yenyewe ni wale tu ambao ni business oriented. Kwa hiyo kama unafanya biashara, na ndio sababu hata rate yake kidogo ni ndogo. Wao wanachaji kidogo ukompare na PayPal, wanachaji zaidi paundi 13, pence 13, ukicompare na hii ya nani ya PayPal. Kwa hiyo PayPal watatuchaji ni pence 37, lakini Stripe watatuchaji ni kama pence 23. Kwa hiyo tofauti yake ni pence 13. Sasa sijui kwa jinsi ambavyo tumekubaliana na kikatiba, nadhani itapendeza kama tunakwenda na huu mfumo, lakini bado ili swala liko kwa wanachama, wataamua nini. Kwa hivyo tutapeleka kwao, na baadhi ya watu tumeshawapa hint katika mikutano yetu, na wana picha kidogo ya e-payment system, na tunatarajia kama tutafika kwa haraka zaidi katika kuweka maamuzi, nadhani tutalifanikisha hili bila wasiwasi. Sijui dada Nuru una chochote cha kuongezea?
Yeah, naomba kuchangia kutokana na hizi changamoto kwamba kutakuwa na hii cost ya kulipa ambayo ni kidogo, lakini uki multiply let's say kwamba 0.29 uka multiply by 2000 inakuja kidogo, inakuwa ni hela nyingi kidogo. Kwa hiyo kutokana na changamoto hizo tulikuwa hatupendelei kuwa na bank account ya jumuiya yetu, lakini inavyoelekea tukitaka ku cut down hizo costs itabidi tuwe na bank account. Lakini suala hili Tutalipeleka kwa wanachama wakapigie kura waamue, je, hizi ni cost za hiyo strike, this is cost za PayPal, na hii tukiwa na bank account yetu itakuwa tuta save this amount of money. Pamoja na uongozi wetu mpya utakaochaguliwa na wanachama wata make a decision whether tufungue bank account au la, lakini hilo tunawaachia wanachama, ni jukumu la wanachama ku make that decision. Tumefanya mikutano mitatu na wanachama, na katika mikutano yote mitatu wanachama wamekuwa wana suggest kwamba hatuwezi kuavoid kuwa na bank account. Kwa hiyo litakwenda kwao, wataamua wao, ni maamuzi ya wanachama, sio maamuzi ya sisi viongozi wa mpito. Asante.
Asante sana. Na kwa kuongezea tu hapo, kwa kweli ukijaribu kutathmini cost ya 20 pence au hii 23 pence per transaction na usumbufu ambao tumeupata hapo awali, kwa kweli ukiangalia kwa undani zaidi, yani cost yani hii cost itajustify nani kupata hiyo account. Yani kwa kweli usumbufu tuliokuwa nao wakati wa uhakiki ilikuwa ni changamoto, kwa sababu tulikuwa hatuna figa kamili ya mtu nani hajalipa. Japokuwa tulikuwa na idadi ya waliolipa, lakini wale ambao hawajalipa ilikuwa ni vigumu sana kuwa trace. Sasa hii system itatusupport kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye kwa mwanachama pale panapohitajika, ikitokea kwamba kuna msiba, anachanga kwa jinsi tulivyokubaliana, na pia tunaweza tukamuona kwa urahisi. Kila kitu kitakuwa displayed online kama tukifikia mahali kwamba tuna bank account yetu, everything will be displayed, na ukishalipa tu automatically information zitakuwa displayed. Kwa hiyo ni kiasi gani kimelipwa utakiona pale on time online, haitakuwa na utata wote. Ukilinganisha na kipindi cha nyuma, watu tulikuwa tunafanya manual, which was very really difficult. Ilikuwa ni vigumu sana kujua nani amelipa na nani hajalipa. Kwa hiyo the cost na justification ya cost hii bado nadhani kuna umuhimu mkubwa sana ya watu angalau kufikiria kwamba ni vyema tukachukua huu mfumo ili kidogo uturahisishie kazi. Kwa ku conclude tu kidogo hapa, tumeongelea ni vipi tulikubaliana mpaka tukaamua kuanzisha umoja wetu na benefit zake ambazo zitakuwepo hiyo 10,000, alafu tuna registration process, na bado kuna nani wanachama kwa wanachama wanasaidiana kama kuna changamoto ya registration, na pia nani viongozi wa mpito wako standby kwa kutoa misaada, na wanachama wao wenyewe wamethibitisha jinsi nani viongozi wa mpito walivyotoa misaada katika hii process ili ifanikiwe. Kwa hapa nataka tu ku summarize kwenye hizi system mbili za PayPal na Stripe. Kuna changamoto katika PayPal. Kama ni business account, mara nyingi kuna limit ya shilingi ngapi zinahitajika actual ziingie kwenye hiyo hiyo single account, ambayo inaonyesha kwamba ni kama elfu tano, pound 5,000 katika nani hiyo account. Sasa lakini inaweza ikaongezwa pale tu uka communicate nao na uka provide certain verification ambazo zitakuwa zinahitajika, wanaweza akaruhusu. The same individual, kama tutakuwa tunatumia individual personal account, ina limit pia hiyo ya 2,000. Alafu Stripe kwa kweli haina limit. Stripe ni imedesigniwa kwa ajili ya business. Kwa hiyo kama tutajidisha kampuni yetu, then tutapata rate nafuu katika Stripe, na pia tutakuwa na hatupati changamoto ya limitation ya kiasi gani actual kiende au kiweze kutransfer kutoka kwenye akaunti yetu au kuingia kwenye akaunti yetu kwenda kwenye akaunti ya mhusika ambaye atakuwa ni next of kin. Asanteni. Sijui kama dada Nuru na chochote cha kuongezea kabla tuja pass on.
Yeah. Labda tu niseme kwamba hizi njia zote mbili hizi ni bora, ni salama Kutakuwa na uhakika wa kila mtu kwamba hela yake amelipa, kwa sababu hapo kwenye website yetu ikitokea msiba, wakati tunaendelea kuchanga, kila mtu anaingia anaona mpaka sasa hivi hela zimefika kiasi gani. Kwa hiyo hata ile hela ikifika sehemu ya kutransfer kutoka pale kwenda kwenye akaunti ya next of kin, kila kitu kiko wazi, hela zinaonekana zimekwenda. Kwa hiyo it's much better safe way of doing the transaction kuliko kule tulikotoka ambako watu wanajiuliza, hatujapata uhakiki, hatujui nani mchango huu umeletwa, umechangiwa kiasi gani. Kila kitu kitakuwa open, transparent. Hii sisi tuna uhakika itakuwa njia bora zaidi kwa wanachama kujua kila kinachofanyika, kila kinachochangwa na kila kitu. Kwa hiyo wanachama tunawahakikishia kila kitu kitakwenda salama, kila kitu kitakuwa transparent, mtaona, yani hakuna mambo yanao tunasubiri miezi mitatu imepita hatujapata statement. Hapana, uhakiki utafanyika, maanake listi zote zinaonyesha msiba huu nani kachanga, nani hajachanga, ni kipi kimefanyika. Very straightforward. Asante.
Yes, kuongezea tu kidogo kwamba kwa kweli transparency ambayo itakuwepo itakuwa ni hali ya juu. Hata kama kwa mfano ukilipa ukirudi kwenye your profile payment nani section itakuonyesha umelipa kiasi gani 24/7, wakati wote una login utaiona. The same time hata kama let's assume tukapata hiyo account yetu nayo, kama wanachama watahitaji bank statement every month itakuwepo, ni ya kweli, ni ya wanachama wote, na lazima tutahakikisha transparent itakuwepo. Hicho ndio kitakuwa cha msingi sana. Asanteni.
Wapenzi watazamaji wetu, huo ulikuwa ni mjadala kuhusu taasisi Jumuiya ya Umoja Wetu iliyoanzishwa hapo Uingereza. Pamoja nami leo hii nilikuwa na Bi Neema Ulomi ambaye anahusika na tume ya uchaguzi ya Umoja Wetu, Bwana Richard Noni ambaye pia ni katibu katika tume ya uchaguzi, Bi Nuru Lia pamoja na Bwana Edward Odhiambo. Hawa walikuwa wanazungumzia masuala mazima ya jumuiya pamoja na mchakato mzima wa malipo. Pamoja nami mimi ni Yusuf Bond wa Swahili Voice.